Sana, asante sana.
Tueleze imekuwa moment ya aina gani kwako kwanza mnashangilia?
Kwangu imekuwa ni msimu mzuri zaidi kushinda uliopita, lakini nashukuru wananchi kwa kuweza kutusapoti mwanzoni hadi sasa tulipofikia, lakini nawaomba wasitoke kutusapoti sababu kuna vitu vikubwa ambavyo tunatakiwa kufocus zaidi mbele kuhakikisha tunafanya historia katika nchi yetu.
Ugumu wa ligi unauzungumziaje Ibra?
Ugumu wa ligi nadhani tunapokwenda katika labda viwanja vya mikoani, lakini sisi tunapambana, tunaonyesha ukubwa wetu na Mungu anatujalia na tunapata matokeo.
Historia hii pengine inaandika kitu kwenye akili yako sasa?
Mimi kwangu mimi inaandika kitu kikubwa sababu haya ni malengo yangu mwanzoni mwa msimu na hadi mwishoni ni kupata vikombe na kupata historia kiujumla.
Kwa namna ambavyo mashabiki umewatazama hapa, hebu zungumza na mashabiki wa Yanga sasa.
Mashabiki wa Yanga ni amazing kwa kweli, lakini nisitoke kuwashukuru, mnafanya jambo kubwa, mnakuwa ni mchezaji wa 12 kwetu, lakini tunawapenda na pia tunaomba muendelee kutusapoti kwani sisi tupo kwa ajili yenu, sio?
Performance ya IBRAH BACCA, siri ni nini hasa Ibra? Tuambie, leo ni siku yenu bana.
Ni kujituma kuhakikisha unafanya majukumu yako, unafanya kile watu ambacho wanapenda na pia kupata matokeo katika mchezo.
Wananchi wategemee nini kwenu? Mnaenda South Africa sasa Ibra.
Hawa wategemee mazuri sababu sisi tumejiandaa na tunaenda kupambana kuhakikisha tunaingia finali, sio?
Unawaambiaje wengine ambao walikuwa hawaamini Young Africans kama anaweza kutangazwa bingwa kwenye mechi ya leo?
Naambia mpira ni mchezo wa wazi, alafu mpira ni mchezo ambao unachezwa katika sehemu mpaka nakosea interview yako.
Sehemu gani?
Kando ile ukija ukalitia hilo.
Ibra, Ibra, umekuwa ni msimu bora kwako, pengine mashabiki sasa wategemee mengi kutoka kwako.
Hey. Wategemee mengi kutoka kwangu, pia wategemee mengi kutoka katika timu yao.
Umeingia kwenye kikosi bora cha wiki kama beki, unalizungumziaje hili?
Nashukuru na jitihada zangu, lakini nashukuru sana wachezaji wenzangu kwa kushirikiana vizuri. Kwa kweli sina cha kuwalipa, lakini nasema asanteni sana.
Kabla ya mchezo unazungumza nini na safu yako ya ulinzi ikiwemo eneo la golikipa? Safu ya ulinzi kabla ya mchezo mnazungumza nini?
Ni kikubwa kuwa makini na majukumu yetu, kuwa makini na kile ambacho tunakifanya pamoja na kuangalia wachezaji hatarishi katika lango letu.
Shukrani sana.
Asante.